Black Entertainment.
Okay, karibu sana kwenye Black Online Entertainment na leo nakuletea taarifa nzuri kabisa kuhusiana na mshindi wa BSS Bongo Star Search mwaka 2021 anayekwenda kwa jina la Yusufu Niza Myavilwa. Historia inatuambia kuwa alizaliwa mwaka 1999, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa pili ndiyo birthday yake ama ni mfano wa siku yake ya kuzaliwa. Na sehemu ambayo alikuwa amezaliwa nilikuwa ni huko Iringa, na alipokuwa na umri wa miaka 5 ndo alifanikiwa kuanza shughuli za kimuziki kwa ujumla. Lakini mwanzo mwanzo ilikuwa ni kwa utani utani mkubwa sana. Unajua zile unakuta unaanza kwenye hapa na pale, watu wanakuambia bana uendi kokote, utoboi kokote. Kwa hiyo alipokuwa na umri wa miaka 5 ndo aliweza kuanza harakati za kimuziki ile mdogo mdogo. Baba yake mzazi ni mchungaji na mama yake ni mwalimu, lakini pia ni mhudumu kanisani, lakini pia mama yake ni mwalimu pia wa kwaya. Kwa hiyo hapa anatengeneza picha nzuri kuonyesha jinsi gani siku zote mtoto wa mamba ni mamba ama mtoto wa nyoka ni nyoka pia. Sometimes unaweza kusema hivyo kwa sababu kama ni mama ni mwalimu wa kwaya, basi unaona jinsi gani kuna connection kubwa kati ya mama na mtoto, kwamba ule uwezo wa kuweza kuandika mashairi ama kuweza kuwaimbisha watu vizuri anafuata mtoto pia. Lakini wazazi wake walikuwa wanatamani siku moja Yusufu aweze kuja kuwa daktari, lakini kwa upande wake akaamua kuja kuwa daktari wa mioyo ya watu, yani kuweza kutibu mioyo ya watu kupitia mziki kwa ujumla, kwa sababu tunaamini kuwa mziki ni tiba ya magonjwa mengi sana, hasa magonjwa ya stress kwa maisha ya Watanzania. Harakati za kimaisha zikaenda hapa na pale, lakini alipofikia umri wa miaka 12 aliweza kujiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kidugala, na pale alisoma ndani ya miaka 4, na baadaye akafanikiwa kujiunga advance, yani elimu ya juu kidogo, yani elimu ya kati ama form 5 na form 6 katika shule ya Maweni iliyopo jijini Mbeya. Ulipofikia mwaka 2018 alifanikiwa kumaliza elimu yake ya advance ama ni form 6, na baadaye akaenda kujiunga JKT huko Mara, na 2018 baada ya hapo akaenda kujiunga na Mwalimu Nyerere Memorial, chuo ambacho kipo jijini Dar es Salaam, na akaenda kuchukua kozi ama taaluma ya ualimu ama tunasema anachukua degree of education. Historia yake inatuambia kuwa wakati yupo JKT alifikiria labda maisha yake yanaweza kawa ni magumu sana, lakini baadaye kutokana na kipaji chake pia akachaguliwa kuwa kiongozi.
Baada ya kufika huko nikasema huko sasa nikiwa huko sitajionyesha kama mimi ni msanii, kwa sababu nilikuwa nasikia kabisa aisee wanajeshi watakubutua, wapendi mambo ya kuimba imba. Lakini nikagundua ni kitu ambacho ni baada ya kufika pale nikagundua kwamba watu wanaoishi maeneo kama yale ya jeshi wanahitaji sana mziki, kwa sababu muda mwingi sana unakuwa uko kwenye stress sana. Kwa hiyo nikashangaa siku anasema tu jamani, anataka kuimba. Mimi sasa nilikuwa sitaki kuimba, lakini sasa watu walikuwa tayari washajua mimi naimba, nikitoka kuoga naimba, tukiwa polini naimba. Kwa hiyo ni walinitaja tu mimi. Baada ya kunitaja, mwisho wa siku nikaja nikawa kiongozi pale, yani kutoka kuwa mtumwa baadaye nikaja nikachaguliwa nikawa kiongozi pale JKT, nikawa kiongozi wa sanaa. Kwa hiyo pale pia nikaanza kupata familia mpya sasa ya kimuziki, na maana zaidi ya watu 200 nilikuwa nawaongoza mimi kwenye sanaa, ambapo vile vile yani ilitengenezwa band, lakini sisi pia mimi pia sikukubali, nikatengeneza mimi, ukiangalia kwenye Insta yangu utaona na mimi nikatengeneza aina ya muziki wangu mimi wa hip hop, lakini tukapigwa nao kwenye band. Yaani nikageuza gwaride, sisi tulikuwa tunalicheza gwaride kwa njia ya kuimba.
Yep.
Tena sio kuimba, kwa njia ya kurap, yani tukawa tuna rap ile gwaride tunalirap kama ilivyo na li make sense, watu wakapenda. Mwisho wa siku ikawa bonge moja.
Baada ya kuchaguliwa kuwa kiongozi, watu wakawa wanapenda sana the way anavyojaribu kuimba vitu hapa na pale, japokuwa kiasi fulani wakati anaingia JKT alikuwa anakatishwa sana tamaa, anaambiwa bana, huku bana wanajeshi hawahitaji kitu fulani, hawahitaji kitu fulani, hawahitaji kusikia nyimbo, lakini baadaye akafanikiwa wanajeshi. Lakini kwa ujumla watu wakaja kumuelewa kule kambini, wakawa wanampenda sana kutokana na nyimbo zake ambazo anaimba hapa na pale, na akafanikiwa kuwa kiongozi. Baada ya kuwa kiongozi pia na harakati za kimuziki pia kuwa akawa anaziendeleza pia. Na hiyo ni historia fupi ya Yusufu ambaye ni mshindi wa BSS mwaka 2021. Na vipi maisha yako kwa ujumla sasa hivi tangu ulipoweza kuchukua ubingwa wa BSS 2021, kwako yanaendaje sasa hivi?
Napenda kuishi maisha yangu, lakini sasa nimejaribu kuishi maisha yangu hapa siku mbili, nimegundua yatanishinda. Kwa sababu by the way nilikuwa sijui kama maarufu hivyo, lakini kuna maeneo nikitokea Napigwa picha mpaka nanigwa roba, yani usiende baki hapa, yani picha, yani kila mtu anataka sasa kuongea na mimi yani. Kwa hiyo yani hiyo kitu nimegundua inaweza ikaja kuniponza siku moja. Kwa hiyo sasa najitahidi sana na mimi nikiwa napita chocho kidogo hata nivute hata bolti. Lakini da natamani sana kuishi maisha yangu yani ya real, lakini najua watu watakuja kunizoea tu na watakubaliana na mimi.
Nakumbuka wakati tuko wadogo tulikuwa tukiona gari tunasema, ah, ile gari ni la kwangu. Wakati hata baba pia tukikaa naye anaambia baba, ile ndege inayopita juu ni ya kwangu. Na pia tukikaa mtaani nasema, ah, mimi nikipata milioni 20 aisee mimi natoboa, ama nikipata milioni 10 mimi natoboa. Umepata pesa kubwa sana kwa Tanzania sasa hivi ni nyingi. Je, utaitumiaje hiyo pesa?
Cha kwanza itakuwa ni kumshukuru Mungu kwanza. Lazima ujue mpaka hapa nilipofika, yani unbelievable kwamba imeshapita misimu 10, yani muongo mmoja umepita, ina maana kwa muda wa miaka 10 hamna msanii wa hip hop ambaye ashawahi kutoboa tundu la Bongo Star. Lakini mimi nani nimeuchukua ule ushindi mbele ya watu ambao tayari nani, yani industry zinawatambua, zinafanya nini. Naweza nikasema tu ile ni God favor, aliamua kunifavor mimi na kipekee sana, yani hizo pesa nitazirudisha kwenye muziki.
Nikuulize swali la kizushi kidogo bana. Sawa. Hivi vipi huko mjini Instagram kwa ujumla? Watoto wazuri hawakusumbui sumbui hata kidogo, na baby mama hana wivu wivu kidogo?
Yaani kitu ambacho ni cha ukweli kabisa ambacho siwezi nikaficha. Mimi tokea naingia BSS nilivyoanza tu kuonekana kwenye media, every day account yangu nahisi ndio account ambayo imekuwa kuliko account yoyote ile kwa muda mfupi mpaka sasa hivi. Kwa kweli sikutegemea, nilikuwa na followers 1000, sasa hivi na followers 25,000, na ni yani hiyo ni within 2 weeks watu wazidi wanaongezeka. Kwa hiyo hizo DM kama kwa siku kuna DM 1000, ina maana piga hesabu mara hizo wiki tatu hizo DM, maana ukiwa unashusha hivi tu mwenyewe unashindwa. Kwa hiyo nikipata time unashangaa mtu anakuja kwenye comment pale, tuna ku DM ujibu, umeanza dharau sijui nini. Sio dharau, DM ziko nyingi sana. Namba tu zenyewe za watu ambao wananitafuta wako wengi sana. Basi kitu kizuri cha mimi kwamba siwezi kumuignore mtu. Mimi najua naelewa maumivu ya mtu mtu unamtegemea afu mtu akakuignore, au mtu ulikuwa unamkubali afu unajaribu kumuelekeza hisia zako hakuelewi. Kwa hiyo naishi nao kiakili kwa sababu najua wao ndo mtaji wangu, kwa hiyo siwezi nikawapoteza.
Okay, mimi niseme asante sana kwa kuweza kunitegea sikio na kuweza kuniazima sikio lako nikakung'ata kidogo na ukasema bana da, kweli Black Online Entertainment inanipatia taarifa nyingi sana. Huyo ni Yusufu kutokea BSS mwaka 2021, ndio mshindi kutokea pale Mwalimu Nyerere Memorial katika chuo kikuu pale jijini Dar es Salaam Kigamboni kama sikosei. Mimi naitwa B4 Big Bro Black, alafu anamalizia na Boy kutokea Black Online Entertainment. Ni follow Instagram kama WILL_DREEZ Will underscore, alafu anamalizia Drizzy, lakini pia Facebook WILLDREEZ Will Drizzy, inakuwa safi na salama. Lakini kwa ushauri wowote ule tuwasiliane kupitia 0678962651 ili tuweze kupeana ushauri wa hapa na pale, kitu gani unakihitaji na kitu gani haukihitaji kwenye channel yetu. Mimi nisema asante sana, all the best.
Black Entertainment.